Shirika la kimataifa la Transparency International limetoa ripoti inayoonyesha hali ya ufisadi duniani. Mataifa ya Tanzania na Rwanda yametajwa kufanya vizuri katika mapambano ya rushwa. Rwanda imetajwa kufanya vizuri zaidi kwa kuwa na pointi 56 ikiwa katika nafasi ya 48, wakati Tanzania ikiwa katika nafasi ya 99 imepata pointi 36. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba Tanzania na Rwanda zilipiku Kenya na kufanya vyema zaidi katika kipindi cha mwaka mmoja. Hii ni licha ya serikali ya nchi hiyo kutangaza kwamba imeimarisha vita dhidi ya ufisadi. Ripoti hiyo pia imebaini kuwa Kenya imeshuka kwa pointi moja kutoka mwaka jana ambapo ilikuwa na pointi 28, huku mwaka huu ikiwa na pointi 21 na kushika nafasi ya 144 katika ripoti hiyo yenye nchi 180. Uganda imepata pointi 26 na kuchukua nafasi ya 149. Burundi iko katika nafasi ya 170 huku Sudan Kusini ikiwa katika nafasi ya 172 ikiwa na pointi 16. Transparency International hutumia vigezo ambapo sifuri ndio inayofanya vizuri zaidi huku 100 ikiwa ndio nchi iliyozorota zaidi katika nyanja hiyo. Mwenyekiti wa taasisi hiyo Ferreira Rubia amesema kuwa jinsi demokrasia inavyokita mizizi kwa baadhi ya nchi ndivyo uwezekano wa nchi hiyo kufanya vyema katika orodha hiyo ya nchi fisadi zaidi duniani. Denmark na New Zealand zinaongoza kwa nchi zisizo na viwango vya juu vya ufisadi, lakini nchini nchi fisadi zaidi ni pamoja na Somalia, Sudan Kusini na Syria. Hizi kama unavyojua ni nchi ambazo zimekuwa katika vita vya aina moja au nyingine, ikiwa ni ishara kwamba misukosuko ya ndani ya nchi inaathiri sana vita dhidi ya ufisadi.